Sasa ndugu yangu, bwana, nimekutoa ndani kule, nimekuja hapa tuzungumze faragha kidogo mimi na wewe.
Naam. Ndio.
Kuna shida kidogo imejitokeza kuhusu binti wangu. Binti wangu bwana ni mjamzito.
Eh?
Ya.
Ya nani? Kijana wangu?
Hapana. Kuna huyu mzee Matotola huyu.
Huyu jirani yako?
Ya. Sasa kijana wake ndio mpa ujauzito mwanangu. Na ndio maana kwa niko kimya sana kwa sababu mwenyewe niko natafakari nitafanyaje ile jambo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naomba radhi sana kwa hilo.
Pole sana mzee mwenzangu.
Mimi nimeshapoa.
Maana hii shida
Kweli.
kwako umetiwa aibu. Na aibu hiyo amekuweka wewe mtoto wako na kijana wewe mzee Matotola.
Ndio.
Lakini ndio dunia ilivyo.
Ni kweli.
Cha msingi mwachie Mungu, simama kwenye kweli yako, Mungu atakuongoza na atakusimamia.
Basi sawa, mimi nashukuru bwana kwa kunielewa.
Haya, mimi ngoja nimpelekee majibu kijana.
Sawa bwana, haina shida.
Tutakavyokuwa tuwasiliana.
Sawa, haina shida.
Sawa, inshallah.
Haya, asante.
Baba, mbona umemwacha mshenga akaondoka?
Naam.
Chakula kipo tayari.
Mshenga bwana ana haraka zake kweli yani. Maana hata maneno niliyomwambia yani hapa yamemvuruga kisa. Bwana anataka kukuchakua mimi mwenyewe sikukumbuka na yeye mwenyewe hakukumbuka. Sasa yote kwa yote yule bwana ndo kaja kupata majibu yake. Na majibu ndo kama hivyo, kwetu huku ndo kushaingia matatizo. Maana mimi nimemwambia ukweli wala sikumficha kwamba binti yangu ni mjamzito. Kwa hiyo amenisikitikia sana na amenionea huruma mno. Na nikamwambia kabisa wazi kabisa kwamba ujauzito amewekwa na mtoto wa mzee Matotola, wala sikumficha.
Kwa sasa itakuwaje baba?
Kwa hiyo tunasubiri huko anapokwenda huko, huyo bwana atakayempa haya majibu naye atasema nini.
Basi sawa.
Ah, tunalo tukale.
Sina ubaya nawe wala tuchukiani, ila penye mapenzi mpenzi hapakosagi misukosuko.
Shikamoo mzee wangu.
Marhaba, nikusaidie nini?
Bila shaka unifahamu, ila mimi ndio nilileta posa hapa.
Mbona majibu yako nimeshampa mshenga tayari?
Nimeyapata. Nimeyapata. Ila nimekuja tuzungumze. Niko tayari kumuoa binti yako kwa hali yoyote ile.
Kwa sasa bado mimi na changamoto sana na familia ya mzee Matotola.
Changamoto gani hizo?
Yule mzee ana mambo ya kishirikina.
Unamaanisha mchawi au mganga?
Ana mambo ya kichawi, sijui mganga, yani hata simuelewi. Yani anaisumbua sana familia yangu. Yani nakosa sana amani kusema ukweli. Lakini jambo likisha tutakuja kuyazungumza mimi na wewe.
Pole mzee wangu.
Nimeshapoa.
Ah, sawa. Basi hii ya maji mzee wangu.
Haya, asante sana. Mimi nashukuru bwana. Nashukuru sana mke wangu.
Haya mzee wangu.
Haya, karibu mkwe.
Uwe na siku njema.
Haya, nawe pia.
Ila haijalishi maana penye nia pana njia, atuangazie mwanga Mungu usiku wa manane liwake jua, mimi niwe nawe itakuwa
Unajua nini huyu? Mimi nampenda sana mimi, maana nampenda kinoma yani. Ila hizo familia zetu ndo vikwazo.
Hivi Fizo, hivi kwa nini king'ang'anizi sana? Kwa nini mbishi? Yule mzee wake ni mkali, hamna mtu asemjua hapa mtaa mzima, ule mzee ni mtata. Hivi achana na yule mwanamke. Kwani kakupa nini wewe?
Na isitoshe juzi tu umetoka kupokea kichapo kikali, tena kichapo cha mbwa koko.
Oya, mimi hata apigeje na hata bonde vipi yani. Mimi naona sawa tu. Mimi napambania upendo wangu yani.
Mimi napambania upendo wangu. Unajifanya sharukani.
Zoboko.
Umepigaje hapo? Hapo ushaanza kujamba jamba mashuzi tu. Wajamba jamba vitani. Zombo kwenyewe kwa wapi?
Na ule mzee alivyokuwa na sura ngumu atakunyonga mwaka huu wako.
Mimi naondoka zangu.
Ya timba.
itakuwa wazazi wako itakuwa.
Mima, naomba unisikilize tena, unisikilize kwa makini. Yule analeta barua hapa ya kukuoa amekuja tena, yupo radhi kukuoa hivyo hivyo.
Baba, mimi nimesema sitaki kuolewa na mtu mwingine zaidi ya
Kimya wewe! Simba inapoongea swala ukaa kimya, sawa?
Baba. Lakini
Lakini nini? Hakuna cha lakini hapa. Utake utaolewa, usitake utaolewa. Usipende kunipata pata kichwani wewe.
Ila penye mapenzi mpenzi,
Ah, toka ingia ndani hapa.
misukosuko. Ila haijalishi maana penye nia pana njia, atuangazie mwanga Mungu usiku wa manane liwake jua.
Mbavu sana wewe. Watu tushakula hela za watu.
Nawe
Sitaki kuolewa, sitaki kuolewa, utaki kuolewa masababu gani? Si utaka tule vidali saizi hapa. Tule vichipsi.
hawataki na mimi.
Utu uzima kama huu. Kijana watu maskani mstaarabu ana pesa zake. Alafu wewe utakataa kuolewa manake nini? Allah. Sisi tutakula kutoga hapo tukusikiza wewe bwana. Acha ujinga wako bwana.
Mzee Matotola,
Ndio mimi.
naona umeshindwa kumfunza kijana wako adabu. Unaruhusu anaenda kutia mimba watoto wa watu, si ndio?
Umetumwa eh? Naomba unisikize kwa makini sana kijana. Unijui wala sikujui. Usipende kunichokonyoa chokonyoa. Uliza mtaa mzima huu, wanajua mimi nani. Na ukiendelea kunifuatilia nitakupelekea moto.
Huwa siongei sana, nafanya vitendo.
Umeelewa?
Mwambie kijana wako aachane na Mima.
Nafanya vitendo eh? Mimi nikuoneshe.
Wanasemaga mapenzi njia yenye juu kitanzi chini moto, yani mapenzi yana tabia ya kugeuka moto kwenye pepo. Sina ubaya nawe wala hatuchukiani, ila penye mapenzi mpenzi hapakosagi misukosuko. Ila haijalishi maana penye nia pana njia, atuangazie mwanga Mungu usiku wa manane liwake jua. Mimi niwe nawe itakuwa wazazi wako hawataki kuona mimi ona, ona,